Kwa sababu huwezi kupigania kitu kama hujipendi. Lazima kwanza uwe unajipenda. In fact, hata maandiko inasema you love your neighbor as you love yourself. So kule kujipenda si kubaya. Kujipenda si kubaya. Lakini sasa lazima upende taifa kuliko jinsi ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Kwa hivyo interest ya taifa iwe mbele badala ya kuwa interest zako ndizo ziko mbele.
Na kuna wale watu wanasema kwamba walipoanza kuitisha maandamano, sababu kulikuwa na maandamano mapema mwaka huu, gharama ya maisha haikuwa imepanda sana. Unahisi kwamba tofauti ya sasa na mwezi ambao kulifanyika maandamano ya kwanza kuna utofauti mkubwa na masuala ambayo wanazungumzia sasa?
Masuala wanayozungumzia sasa ni iko hali ile ile, kwa sababu tangu serikali mpya ilipokuja hali ilikuwa mbaya, na hiyo hali lazima irekebishwe. Sasa ili irekebishwe, hakuna switch ambayo mtu ataenda switch on ya kwamba sasa vile unaweza kuswitch on taa uone giza limeingia ama nuru imeingia. Sasa hiyo haipo. Lazima pawe na mikakati na mipango ya kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Tukifika wakati fulani itakuwa tumefika hapa. Lakini kusema ya kwamba teremsha sasa, hali ya maisha ni ngumu kote ulimwenguni, sio hapa kwetu tu. Na hata kukiwa na njaa, unajua mvua ikinyesha managu haikui the following day, sukuma wiki hazikui, unaisubiri, unaipatia time.
Inasubiria
Kwa hivyo mvua inaweza kuwa inanyesha lakini bado hakuna mboga, lakini ikinyesha baada ya siku 3 siku 4 unaanza kuona sasa imeanza kuchomoka. Vivyo hivyo jinsi ambavyo hali ilikuwa mbaya, tunahitaji kutoa nafasi kwa hii serikali, kwa sababu hata ikisemekana kesho watu Azimio imechukua serikali, hakuna kitu watafanya. Hakuna switch watakuja walete. In fact hali itakuwa ni mbaya zaidi kwa muda. Kitu wa Kenya tunapaswa kuelewa wote ni kwamba tunapoanza safari hufiki the same day, unaanza na hatua ya kwanza. Na hii ndio hatua ambayo nimekuwa nikisikia kwamba inatengenezwa, inatekelezwa ya kwamba tumeanza hatua ya kufufua uchumi. Hakuna, unajua kule kwetu Elburgon zamani tukipika, ukitaka mahindi ikue tulikuwa tunaweka magadi, ilikuwa inaitwa igata, tunaweka ndio iive haraka.
haraka.
Hakuna igata tunaweza kuweka kwa uchumi. Hakuna kitu tunaweza kuweka ndio ichemke haraka. Lazima tuende pole pole, taratibu taratibu taratibu. Na hiyo itatusaidia.
Kuna wale ambao wanahisi kwamba maandamano yamechochewa sana na sheria ambayo imetolewa hii, walikuwa nasema finance bill, sheria kuhusu fedha. Unahisi na watu wako pale kanisani wanahisi kwamba kuchochewa kwa maandamano kumeongezeka sababu gharama ya maisha imepanda, tena kuna ushuru mpya ambao tunastahili kulipa?
Unajua maandamano yamekuwa yame transition ama yale mambo ambayo yamekuwa yakitajwa yamekuwa yame transition. Yalianza na kwamba uchaguzi ni mbaya, tukasonga mbele ikawa ni IEBC ni mbaya, tukasonga mbele ikawa sasa hiyo commission ivurutwe. Sasa hiyo usiki sasa imeingia gharama ya maisha. Na kuingia gharama ya maisha ni kwa sababu hii ina affect watu wote. Hayu affect watu wa mrengo huu ama watu wa mrengo huu, ina affect wote. Sasa hiyo ndio inachemsha Wakenya na pia inawachemsha wanasiasa. Wanaona sasa tumeshika kitu ambacho tunaweza kukimbia nacho, na hii ni gharama ya maisha, kwa sababu kila mtu anasikia uchungu, kila mtu anasikia huo uchungu wa ukosefu wa mali. Unga, bei ya unga ni ile ile kwa kila mtu. Kwa hivyo mtu anaona nikishikilia hii nitashika watu wengi zaidi, bila kuona ya kwamba hawa watu wakija na uharibifu walio nao watakuwa wanaharibu nchi zaidi, na bado kodi itaongezeka zaidi.
bado ukosefu utaongezeka zaidi. Kwa hivyo hata ikifanywa namna gani, hata watu waseme ya kwamba sasa tumebadilisha kila kitu, bado hali itakuwa ngumu. Sasa ni wale watu wa uchumi waangalie, waseme ya kwamba ili hii hali ibadilike itatuchukua mwaka mmoja ama miaka miwili, ili na sisi tujue ya kwamba tunahitaji ku tighten our belts for 6 months, for 1 year or for 2 years, tukijua ya kwamba where we are, mahali ambapo tunaelekea patakuwa ni afadhali. Unajua hakuna kitu kibaya kama kupoteza hope. Wakati ambapo watu wamepoteza tumaini,
Unahisi Wakenya wamefika hapo?
hapo ndipo wanaelekea. Hapo ndipo wanaelekea kupoteza tumaini ya kwamba sasa tuliambiwa itakuwa hivi, hatuoni chochote, sasa hapa hatuna matumaini, sasa tuchukue mambo jinsi kwa mikono yetu sisi wenyewe. Ukiona watu wanaharibu infrastructure ni kwa sababu kuna kitu kimeingia ndani yao ambao kinaonyesha there is no, yeah, kuna huo uchungu.
Uchungu.
Sasa kuzuia uchungu ni kusema ya kwamba bwana, tuketi tuzungumze hivi sasa, hivi leo. Wakatangaza ya kwamba tunakutana kesho, utaona hali itabadilika, watu watalala vizuri. Wakisema ya kwamba tumepanga kesho saa 4 tunakutana, tunazungumza, hata bila kutuambia watazungumza nini, lakini wakutane wazungumze. Hiyo itatusaidia sana.
Ungekuwa rais na uhisi kwamba Wakenya wengi wanakataa sheria hiyo mpya kupitia bajeti ambayo tumesomewa juzi, ungepitisha hiyo sheria?
Unajua sina matumaini ya kuwa rais.
Askofu.
Sina hayo matumaini, lakini pia ni vizuri kuwasikiza watu, kwa sababu hao watu ndio tunatetea, hao watu ndio wamenipeleka mahali ambapo nimefika. So kuwasikia na hao ndio naongoza ni jambo la busara sana, ya kwamba kuna hiki kilio na ili nikibadilisha hiki kilio tachukua hatua hii, kwa sababu huwezi tu kuondoa bila mpango. Lazima ufanye mpango, useme hii nitaondoa, lakini kama tungefuata hii ingenichukua mwaka mmoja, lakini sasa nikiondoa itatuchukua miaka miwili. Tukiwaeleza Wakenya hivi wataona okay, sasa afadhali hii iondolewe, tukae miaka miwili na hii shida, alafu tujue itakwisha, ama afadhali hii iendelee, tukae mwaka mmoja na hii shida ituondokee. Kwa hivyo huo mpango unaweza kusaidia Wakenya sana.
Tuongee kuhusu masuala ya maandamano. Kwako kuna wisdom kuitisha, wisdom kwa kimombo, kuitisha maandamano wakati kama huu Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha.
Sioni pakiwa na wisdom ama hekima yoyote, kwa sababu huna suluhisho. Unajua, unapoitisha maandamano na kusema tufanye maandamano ili tufaulu hivi, tufaulu hapa, na mimi nitafanya hii na hii na hii na hii ili hii hali ibadilike. Kwa kweli kabisa, kweli kabisa, hata hao viongozi ambao wanaitisha maandamano wakipata uongozi, hakuna jambo hata moja watafanya ati ndiyo mambo ibadilike. So watakuja tu na shida zile zile ambazo tuko nazo sasa. Na hiyo ni jambo Wakenya wanapaswa kuelewa, kwa sababu wakielewa hivyo hawataenda kwa hayo maandamano ama hawataenda kupigana, kwa sababu wanaelewa hata nikipigana hakuna jambo litabadilika. Lakini unajua kuna ile false hope ambayo watu hupawa ya kwamba hii ikitendeka hii basi itakuwa hivi. Na hiyo inakuja kwa sababu ya faida za kisiasa, kwa sababu mwanasiasa analenga ya kwamba nataka nifike pale, na nikifika pale nitalinda interest zangu na interest za wale ambao wako karibu na mimi. Hiyo ndio sababu walio karibu pale wanakuwa na roho ngumu, wanasema haiwezekani. Ukisikiza yale matamshi ambayo yametamshwa na pande zote mbili, ni matamshi mabaya, yanaturudisha nyuma 207. Hapo ndipo yanaturudisha ya kwamba ikiendelea, ya hayo matamshi yakiendelea na hayo mazungumzo yakiendelea jinsi yanavyoendelea, kitaumana, itakuwa ni vibaya zaidi. Na sasa hapo ndipo na sisi tunasema tusikubali kwenda pale, tuketi chini tuzungumze.
Kuna wale wana Kenya Kwanza ambao wameanza kutoa cheche kwamba Raila Odinga ambaye ameitisha maandamano akamatwe. Utaunga mkono?
Siungi mkono.
Kwa sababu huu sio wakati wa ku push, kuforce mambo. Huu ni wakati wa mazungumzo, kwa sababu ana supporters na hivyo ndivyo wale viongozi wake wanataka akamatwe ndio washike wapate mahali ambapo tunaweza kufanyia maandamano zaidi, kwa sababu kiongozi wetu amekamatwa. In fact, kwa sasa mimi mapendekezo yangu ingekuwa hata wana serikali inapaswa kuongeza security yake, kwa sababu ni
Wanasema ni kana kwamba imeondolewa tayari.
sijui kama imeondolewa ama haijaondolewa. Sijasikiza news leo.
Nilikuwa nazisoma. Wanasema huenda ameondolewa tayari.
Mimi ningependekeza hiyo inapaswa kuwa intensified, kwa sababu hapo ndipo adui anaingilia ili kuharibu nchi. Anapaswa kulindwa vizuri. Hao viongozi wote wa Azimio wanapaswa kupawa security kali sasa.
Asubuhi kwenye NTV Sasa nilikuwa na viongozi wa dini pia na nikawauliza swala hili, katiba ibadilishwe sababu